Okay, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Weekend Waves ya Vibes News. Sasa weekend hii bana, msanii kipenzi cha wengi kutokea Tanzania tunamfahamu kama Mbosso Khan, wengine kama Mshedede na majina mengine mengi sana ambayo kila mtu anamuita kwa namna ambavyo anamfahamu Mbosso hasa kwenye sekta ya burudani. Okay, amewasha moto kwenye anga za muziki kwa kuachia rasmi EP yake mpya ambayo ameipa jina la Room Number 3 yenye nyimbo zilizogusa hisia, maisha ya kawaida pamoja na mapenzi ya kina. Wimbo wa Bonge la Dada umekuwa gumzo mitandaoni ukisindikizwa na challenge ya dance iliyozinduliwa na dancer maarufu Queen Frayson ambaye ameshikilia mitandao kwa video zake kali zilizowekwa kwa staili ya kuvutia kwenye TikTok na Instagram Reels. Dance yake imekuwa ikitumiwa na maelfu ya mashabiki huku wengine wakimwiga kwa mavazi ya kisela fulani iliyopigwa kwa mistari ya local meets classy, wanaita hivyo. Na wimbo mwingine ulio trend ni Power, unaotajwa kuwa national dedication kwa wapenzi na mapenzi halisi. Sami, sijui wewe na mimi tuko wapi? You and I tuko wapi? Kwenye mapenzi ama kwenye wapenzi? I don't know. Na mashabiki wametafsiri wimbo huu kama barua ya sauti kwa wale waliojeruhiwa lakini bado wanaamini kwenye upendo. Na vitu vilivyo trend sana kwenye mitandao ya kijamii kutokea kwenye EP ya Mbosso ni pamoja na Bonge la Dada Challenge, lakini pia mashabiki wanasema Mbosso ametupa EP ya moyo sio kelele, one of the comments ambazo zinachangamsha sana social medias. Lakini pia Queen Frayson sasa avunja rekodi ya viewers ndani ya saa 24 kupitia challenge ya Bonge la Dada pamoja na Powerful Love. Hii ni kauli mbiu mpya ya mashabiki, imetrend sana hasa katika mtandao wa X pamoja na Instagram. So lastly, kwa mara nyingine tena Mbosso ameonyesha kuwa ana kipaji kisichoisha ladha. EP yake imejaa hisia, vionjo vya Kiafrika na ubunifu wa hali ya juu. Weekend hii Tanzania imetikiswa na muziki safi na mitandao imeshuhudia nguvu ya Bonge la Dada. So please endelea kutufuatilia pitia mitandao yetu ya kijamii. Tuko pale mjini Instagram na tunapatikana kama Vibe News TV, lakini pia huko mjini YouTube kama Vibes News TV. Subscribe, share, like, comment na sisi tutakuwepo kukuhudumia na kuhakikisha wewe unapata burudani.